Naitwa Mchungaji Dr. Enoch Mliuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, ambayo makao yake makuu yako mjini Bagamoyo. Usianze mwaka mpya kwa mashaka, usianze mwaka mpya kwa hofu, usianze mwaka mpya kwa hasira za kushindwa, kwa kuangalia mambo ya mwaka jana, bali muangalie Mungu mwenye uwezo wa kubadili changamoto zetu zikawa baraka, na changamoto anaweza kuzibadili zikawa fursa ya kukusaidia wewe na mimi kusogea katika hatua nyingine ya maisha yenye neema. Kuna mambo matano ambayo ni muhimu yazingatie kama unatamani kuwa na mafanikio katika maisha yako na katika mwaka mpya wa 2021. La kwanza ni muhimu mtu ujitambue kwanza wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani, hiyo itakusaidia hata namna ya kufanya mambo yako kwa namna unavyojitambua wewe ni nani. Ni muhimu kuwa na maisha yenye mwelekeo, ujue unakwenda wapi. Jambo la tatu, ujue kile unachokitaka katika maisha, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa mazoea. Hajui nini anataka katika maisha. Ni muhimu ujue kile unachokitaka katika maisha yako. Na jambo la nne, ishi maisha yenye kusudi, ishi maisha yenye mpango. Uwe na goal, uwe na plan katika maisha, kwa sababu usipo yapangilia maisha, maana yake umepanga kushindwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na maisha yenye kusudi, maisha yenye mpango, maisha ambayo yana priorities. Napenda nitoe salamu kwa wanandoa, wale wote wenye familia. Napenda kukuasa wewe mwanandoa mwenzangu, wewe mwenye familia, kwamba kazi ni muhimu, maisha ni kazi, lazima tufanye kazi kwa bidii na lazima tujitume kufanya kazi tena kwa uaminifu. Lakini tukumbuke kwamba familia pia ni muhimu. Kwa hiyo katika kazi tunazofanya, kumbuka kuwa na muda na familia yako. Kama mwaka uliopita ulikuwa huna muda na familia, basi mwaka wa 2021 badilika, uwe na muda na familia yako. Nawatakia Watanzania wote kwa ujumla mwaka 2021, mwaka wetu huu mpya, uwe mwaka wenye heri kwako, ukawe ni mwaka wa amani kwako, ukawe ni mwaka wa utulivu kwako, ukawe ni mwaka wa mafanikio kwako.
Bwana asifiwe. Wengine wanajiinua wenyewe, wanasema mwaka ijayo nitasafiri, mwaka ujayo inabidi nikajenge kile kiwanja, mwaka ijayo nitafanya moja mbili na tatu, lakini wanamsahau Mungu aliyewatunza toka Januari. Umemweka Mungu kwa position gani? Hello, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mama Mchungaji John Kapeta wa kanisa la Tanzania Tabernacle Church El Shaddai hapa Mabwepande. Kwa kweli leo ninayo furaha kubwa ya kuwatakia Watanzania wenzangu heri ya mwaka mpya, mwaka 2021 ambayo tunakaribia kuingia, ambayo iko mbeleni mwetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa kututunza na kutulinda mwaka ambao unaenda kuisha 2020. Tunamwona Mungu kweli ametenda makuu katika maisha yetu. Zaidi ya sisi wanawake viongozi, tunamshukuru Mungu ametutumia kwa viwango. Pia ninamshukuru Mungu kwa kuwa ameniweka sauti na neno mchana wa leo ya kupata kuwajenga wamama na wabinti na wamama wenzangu jinsi gani ya kuweza kupenya katika utukufu, jinsi gani ya kusimama kama mama katika taifa, hata kujiendeleza katika kujishughulisha na baadhi ya vitu kama vitu vidogo vidogo, biashara na kujiendeleza katika maisha ya kesho ya baadaye. Mama ambao unanitazama pamoja na wakati huu, ninakupenda, ninataka mwaka ujao uwe mama wa tofauti, upate kusimama kama mama anayejiamini na kujielewa kwa kujenga familia na kujenga taifa. Tuache yale tuliyoyafanya nyuma, lakini tuchutumie ambayo iko mbeleni mwetu. Tufanye kazi, tumtumikie Mungu. Biblia inasema ya kwamba tutakula kwa kazi ya mikono yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji John Kapeta wa Tanzania Calvary Tabernacle Church El Shaddai Ministry. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nataka niongee na watoto wa Mungu, niongee na watazamaji wote wapendwa katika Bwana kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwetu kwa mwaka mzima huu ambao tumepitia mambo mengi sana na mengi Kila mmoja wetu anashuhudia, anaona jinsi gani ambavyo Mungu amejitukuza katika taifa hili likawa kielelezo na akatuokoa na ugonjwa huu, jangwa hili la corona na magonjwa mengine. Kweli tunamwona Mungu akiwa anafanya. Mpendwa, usikate tamaa. Tuendelee kumsihi Bwana, tuendelee kumtazama Mungu kwa sababu maisha yetu yanategemea na Mwenyezi Mungu. Kwa nataka niwaombeni Wakristo wote, niwaombe taifa lote la Bwana kwamba Mungu ni mwaminifu. Haijalishi una maisha gani sasa hivi, haijalishi unapitia wakati mgumu aina gani, Mungu aliyekufikisha Disemba, Mungu anayekuvusha atakwenda ku take care of you, atakwenda kukujali mwakani, na Mungu anakwenda kujali wote wanaomtegemea na anakwenda kuwapa nguvu mpya kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo wapendwa, nilikuwa nataka tu niwasalimie wote na niwatakie heri ya mwaka mpya wa mafanikio. Usisikilize yote unayoyasikia, tuishi kwa imani. Watanzania wote tuendelee kukiri kana kwamba Mungu anaweza, Mungu ameshatuokoa.